Sana.
Basi tumetega masikio kwa neno la Mungu,
Twateze amatwi ku bw'ijambo ry'Imana.
nayo imani ya kwamba sote tumebarikiwa.
Ndizera ko twese twungutse.
Na kwa hiyo tunasema watumishi wa Mungu ambao Mungu amepitia siku ya leo,
Ku bw'ibyo kandi turavuze ngo abakozi Imana yanyuriyemo none,
Mungu awaongezee mengi zaidi.
Imana ibongere byinshi cyane, kandi ibahe umugisha ku bw'uyu murimo bakoze.
Vile vile Mungu awabariki kwa kazi hii. Ninyi tunafikia taratibu ya sadaka ya neema.
Tugeze kuri gahunda kandi yo gutanga ituro ry'ubuntu.
Tunakaribisha kwaya watoto nyimbo moja na kwaya vijana nyimbo moja kwa upesi,
Twakiriye indirimbo y'abana n'indirimbo y'urubyiruko bihuta.
tukitoa sadaka ya neema.
Turi gutanga ituro ry'ubuntu.
Karibu kwao.
Ni karibu kuri bo.
Sasa ni shukrani.
Igikurikiyeho ni ugushima,
Hatuna vibarua vingi vya shukrani,
uretse ko nta bikaratasi byinshi twabonye byo gushima,
ila tu dada yetu Mama Rachel anashukuru Mungu
ariko mushiki wacu Mama Rachel ari gushima Imana ko yari amaze iminsi arwaye,
sababu alikuwa mgonjwa, na kupitia maombi ya watakatifu
binyuriye mu masengesho y'abera
Mungu amemponya.
Imana yamukijije.
Anasema wote waliomwombea Mungu awabariki
Ati mwese abamusengeye Imana ibahe imigisha.
kwa ajili ya sadaka ya neema.
Igikurikiyeho ni ugusenga kubw'ituro ry'ubuntu ryatambutse none.
Warinze iteraniro ry'umunsi wa none, ugahagarara muri ryo, ukaba wemeye ko ducumbika turi mu bushake bwawe, izina ryawe ryera rihabwa icyubahiro. Uyu mwanya mwiza nje imbere zawe kukwereka abarambuye ibiganza, mvuga nti ubahe imigisha mu bucuruzi bwabo, mu mirima yabo, mu mazu yabo, kuko wavuze ko uwo tuzasaba imigisha wese azaba amaze kuyihabwa. Niyo mpamvu nsabye mvuga nti abatabonye icyo batanga nabo uyu munsi wa none ubahe imigisha kugira ngo ubutaha nabo bazabone icyo bashyira ku murimo wawe. Kuva mu masezerano uduhe iherezo ryiza kugira ngo nugaruka ubwoko bwawe twese uzasange tugihagaze mu kuri kw'ijambo ryawe. Ngaho ukomeze ubane natwe muri byose, nanjye umugaragu wawe mbisabye mfite ibyiringiro no kwizera, byose mbisabye mu izina ryawe Yesu Kristo.
Amatangazo,
Hatuna matangazo mengi siku ya leo.
uretse ko nta matangazo menshi dufite none.
Nawaza sabato zilizopita
Isabato yahise
tulitangaziwa kwamba kesho itakuwa ni mafariji pa Mugunga,
twatangarijwe ko ejo azaba ari uguhumuriza i Mugunga,
lakini programu imebadilika.
nyamara gahunda yahindutse.
Mtoto wake mwenye kuwa fasi nyingine mbali amemuitisha,
Umwana we utuye kure y'aho ari yamuhamagaje, ubu ntawuriyo, ntawuri Mugunga.
ni kusema haiko. Sasa programu tunaikamata hivi.
Imana ibahe imigisha.
Haleluya. Tulikuwa na mlipenda tuendelee na programu,
Mwewe mwari muri kumva twakomeza gahunda, nyamara mwaje mukerewe.
lakini mlichelewa. Basi nyimbo mingi tumeziacha, tutazimba siku nyingine.
Indirimbo nyinshi cyane ubwo turazicimbitse, ku isabato mutwihanganire n'ibindi n'ibindi muzabikora.
Basi mjisikie kutuvumilia. Kwa hiyo basi washemasi watafunga milango, tupige magoti tuombe kwa kuweza kuagana.
Bityo turasezerana, abadiyakoni bakinga inzugi, twese dupfukame dusenga Imana, ariko abagabo bose murasigara.
Wanaume wote watabaki. Tutaomba Mungu.
Reka twese dupfukamye dusenga Imana.
Mungu wetu Yesu Kristo,
Tunakushukuru Bwana Yesu,
tunakuomba kwa ajili ya mkutano wa siku ya leo.
umetulinda, ongoza.
Pia neno lako.
Tazama
Kugira ngo
kama sisi
Mwana Mungu
yale yote ambayo Bwana Yesu ya dini na kanisa ni sana. Watu wengi sana hujidai ya kwamba umetujulisha kwamba maana ya dini ni mharibifu wa kanisa. Dini hebu matendo yetu Bwana Yesu, watakapokuwa kwa hasira zao, ongoza wamama wanaopanda upande nao, wanaoshuka ushuke nao Mungu.
ndio maana wajawazito wabebe, watoto wachanga wabebe, chunga mbele zetu kwa siku za usoni, kupitia uwezo wa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Na zaidi sana tunakuonesha wale ambao wana matatizo. Kuna wale ambao tumesikia kwamba hawakuweza fika hapa, lakini tunakubembeleza tukikusihi, Sabato ijayo tutakapoona ndani ya mkutano tutakushukuru Mungu. Usaidie kanisa lako, na zaidi sana tunapoomba hatusahau mkutano wa mwezi hii ambayo inataka fika mwezi ya 8. Ni nani atakayeongoza Mungu? Ni nani atakayesafirisha wandugu? Kwa yako iende mbele, tukufuate nyuma, malaika watuzunguke, ni kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ati tujane n'amahoro ya Yesu Kristo.
Na Mungu abariki wageni waliotutembelea siku ya leo.
Kandi turavuga ngo Imana ihe umugisha abashyitsi batugendereye none.
Na aliye na swali kufuatana na mafundisho ya siku ya leo,
Kandi mu bashyitsi wabonye ikibazo bikurikiranye n'ikigwa cya none,
ni wakati wake wa kuweza kuuliza.
ni umwanya we kugira ngo aze kubaza abasaza, dore baricaye.
Lakini wanaume tumesikia kwamba
Unaitika kwa jina gani?
Naitwa kwa jina la Ezekiel Nshuti Rakiza.
Ezekiel, naona kuna furaha kwa siku ya leo. Kuna nini kwa saa hizi?
Hapa kuna mkutano wa kanisa la Yesu Kristo kwa sababu leo ni siku ya kusanyiko takatifu, yani Sabato ya Bwana.
Hasa Papa Ezekiel, hapa ni kanisa la Yesu Kristo. Unawashauria nini wa Kristo wenu?
Nawashauria kusudi wajikaze, watembee sawasawa na mapenzi ya Mungu, maana yake kwa kushika amri za Mungu, kwa sababu tunaposhika amri za Mungu ni kusema ndipo tutaurithi uzima wa milele.
Mimi nakushukuru baba.
Amen.
Jambo baba, unaitika kwa jina gani?
Jambo sana. Maombi.
Wewe ni mtu gani katika kanisa hili?
Mimi ni shemasi katika kanisa.
Hasa wewe kama shemasi unaweza kuwashauria nini Wakristo wa kanisa lenu?
Na washauria watii uongozi wa kanisa.
Mimi nakushukuru baba.
Amen.
Jambo baba, unaitika kwa jina gani?
Jambo sana. Naitika kwa jina la Habimana Ndungutse.
Papa Bimana, hasa wewe ni mtu gani katika kanisa hili?
Mimi ni shemasi kwa kanisa hili la Yesu Kristo.
Ni wewe ni shemasi. Unaweza kuwashauria nini mashemasi wenzako katika kanisa hili?
Naweza kuwashauria katika kanisa hili la Yesu Kristo ili tutumike kazi ya Mungu milele na milele.
Aksanti baba. Jambo baba, wewe unaitika kwa jina gani?
Jambo sana. Msekura Daniel.
Papa Msekura, hasa wewe ni mtu gani katika kanisa hili?
Ni shemasi.
Wewe ni shemasi. Jambo baba, unaitika kwa jina gani?
Jambo sana. Zaba Kulikiza Sebasigari.
Wewe ni mtu gani katika kanisa hili?
Mimi ni diakre. Natakia mwisho mzuri, kusema tuanze safari na tumalize mpaka milele na milele.
Mimi nakushukuru.
Ni tofauti, hakuna tofauti.
Hakuna tofauti. Kuna Kifaransa na Kiswahili. Hasa unawashauria nini wewe?
Nawashauria kushika amri 10 za Mungu na kushuhudia neno la Mungu mpaka mwisho wa milele.
Mimi nakushukuru baba. Jambo baba, wewe ni mtu gani?
Jambo sana. Mimi ni shemasi ndani ya kanisa hili.
Unashauria nini mashemasi wenzako?
Ninawashauria kuchunga kondoo za Mungu vizuri sana.
Mimi nakushukuru baba.
Jambo sana.
Ujitambulishe.
Mimi ni mtume wa kanisa la Yesu Kristo.
Mtume wa kanisa la Yesu Kristo, una poste gani, titre gani katika kanisa hili?
Mimi ni msimamizi wa kanisa hiyo.
Hasa baba, mimi kama mpasha habari nilizunguka makanisa mengi, nilikuta makanisa mengine wametia vyapa ya kuonesha kama ni kanisa fulani. Hasa kwa nini kanisa lako halina chapa fulani ya kuimaanisha, ya kuonesha kama ni kanisa fulani? Kwa nini?
Chapa ni ya kimwili, lakini ndani ya kanisa la Yesu Kristo chapa inapaswa kuwa
Mimi kama mpasha habari nilizunguka makanisa mengi, nilikuta makanisa mengine wametia vyapa ya kuonesha kama ni kanisa fulani. Hasa kwa nini kanisa lako halina chapa fulani ya kuimaanisha, ya kuonesha kama ni kanisa fulani? Kwa nini?
Chapa ni ya kimwili, lakini ndani ya kanisa la Yesu Kristo chapa inapaswa kuwa ndani ya roho.
Maki wale wengine wanatia chapa, maki wale tuseme je kwao?
Ni kusema matendo ya mtu au matendo ya Mkristo ndiyo chapa ya kweli ambayo kila yeyote ataona na kusoma.
Oui, maki iko biblike kutotia chapa.
Ndiyo, hiyo iko biblike kabisa.
Ndiyo. Hasa wewe kama bishop, kama apotre, unaweza washauria nini wengine wa makanisa zingine? Maaskofu wa kanisa zingine, mapadri, mapasta, unaweza washauria nini kama mwongozi?
Mimi kama mwongozi naweza kuwashauria kusudi waende kimaandiko vile Biblia inasema, na watembee hivyo na matendo yao ionekane mbele ya watu kama kweli ni watumishi wa Mungu.
Mimi nakushukuru baba. Jambo mama.
Asante.
Jambo sana.
Unaitika kwa jina gani?
Naitika kwa jina la Zawadi Noel.
Mama, wewe ni mtu gani katika kanisa hili?
Mimi ni Mkristo na tumikia katika karama ya uimbaji.
Ndiyo. Mama, nakuona vichwa vyenu si kama vichwa vya mama wengine. Nimezunguka makanisa mengi, nimetafuta habari kwenye makanisa, shele Katolike, kwa mizima wapi. Kichwa yabo wanapima kujimakie kusuka. Kwa nini nyinyi musuke nywele mama?
Sisi hatusuke nywele na hatutie vitambaa.
Au mama maquillage.
Maana kichwa hiki nywele ni utukufu wa mwanamke na ni kitambaa, maana alipewa nywele ndefu badala ya kitambaa.
Hasa wewe kama mama Mkristu unawashauria nini wa mama wenzako kwa kanisa hii?
Wamama wa kanisa hii kujikamata mzuri, juu kujipamba kwetu kusikue kwa kusuka nywele, kwa kujibadilisha ili tufanane na wa nje, lakini sisi wote kusema tujikamate vile jinsi maandiko inasema.
Mimi nakushukuru mama.
Jambo sana.
Unatia kwa jina gani?
Elizabeth.
Naona wanafurahi sana. Kuna nini kwa siku ya leo mama?
Leo kuna furaha kwa sababu ni siku ya Sabato Bwana aliyeitakasa aketupa hayo kwa sababu ni alama ya mwanadamu na Mungu.
Nyie mna sherehe hiyo siku leo, siku ya sita, sio siku ya Mungu kama wengine.
Hapana, leo ni siku ya Sabato.
Hasa we mama nakuona we hautibi matilo, hautibi maruji beze manini. Pourquoi nyie amusuki wake amfeni? Ni juu ya nini mama? Sema kidogo.
Kujipamba kwa mwanamke si kwa kusukiwa, ni kwa matendo mazuri. Si hatujipambe kwa sababu tumeona kusukiwa si matendo mazuri, tunajipamba matendo ya mbinguni.
Sasa mama unashauria wamama wengine nini?
Mimi naweza bashauria nabo bashikamate mzuri kwa sababu kusukiwa si mapenzi ya Mungu na kufanya ili ya matiro haiko mapenzi ya Mungu. Kenye Mungu anataka ni kukua na tirere jinsi Mungu alikuumba.
Make nyinyi kuwa na tirele ni iko biblique?
Eh, maandiko.
Okay, na viko maandiko. Mimi nakushukuru mama. Kwa mwisho mimi ni reporter Sengi. Baba, kwa mwisho unasema nini kama askofu, kama bishop wa kanisa hili?
Mimi naambia madhehebu zote lazima wajue kweli na wajue kibiblia. Kwa jusi, kwa kupanga kwetu haiko sawa madhehebu, ila kupanga kwetu ni kufuatana na kibiblia. Neno la Mungu linasema kama Mungu alitia kwanza ndani ya kanisa mitume, wa pili wapasha injili, wa tatu wanabii, wa nne walimu na watano mchungaji.
Nyinyi mwaipanga hivyo hivyo.
Ndio.
Sasa baba, useme kidogo tu juu ya creation. Unaweza kumbuka kidogo juu ya creation ya kanisa ambaye alianzisha? Nani alianzisha kanisa letu hapa Goma?
Ndio. Unafanya vizuri. Kabla siyasema hapa Goma, tunaona kanisa la kwanza ilianzia Yerusalemu, ikaanza siku ya Pentecost, na mwenye alianzisha ni mtumishi au mtume Petro. Yeye ndiye ambaye wa kwanza alianzisha kanisa Yerusalemu.
Oe. Hasa baba, hii kanisa hapa njo centrale au ni kijiji ya kanisa lingine la Yesu Kristo?
Kanisa la Kristo haina centrale, ila kila kanisa inajitawala na kila kanisa ni kusema kunapasha kuwa uongozi na uongozi inapasha kuikala mahali makanisa zote zinajua. Uongozi wa kanisa la Yesu Kristo inaketi hapa Goma.
Hasa baba, unasema liko autonome kila kanisa la Yesu Kristo. Wewe ni bishop, askofu, make chef, le chef nonge le supreme wa watumishi wengine kwenye kanisa. Make hapa kuna bishop, kuna askofu wewe, na kwengine kuna askofu mwingine.
La. Ni kusema kila kanisa inakuwa na mchungaji. Kila mahali kanisa inakuwa na mchungaji, na tena kila mahali mnakuwa wainjilisti. Lakini mchungaji wa kanisa la Yesu Kristo ni mmoja. Kwa juu kanisa ni moja duniani mzima.
Mimi reporter Sengi Toma Banga na kushukuru baba.
Asante.
Ni kwa neema tu,